Aliyekuwa rais wa Tanzania hayati Benjamin Mkapa aliyefariki wiki iliyopita nchini humo kwa mshtuko wa moyo azikwa leo katika kijiji chake Lupaso, Masasi, Tanzania. Viongozi mbalimbali wa ndani na nje ya Tanzania wakiongozwa na rais wa sasa wa Tanzania John Magufuli wamehudhuria maziko hayo yaliyofanyika nyumbani kwake kijijini Lupaso. Marais wastaafu Jakaya Kikwete na Ali Hassan Mwinyi ni miongoni mwa waombolezaji waliofika kushiriki mazishi ya kiongozi huyo wa zamani wa Tanzania na kumzungumzia kama kiongozi aliyetoa mchango mkubwa wa taifa hilo.
Ni kwamba Mzee Mwinyi amepokea uchumi wa Tanzania ukiwa kwenye mazingira magumu na amefanya jitihada kubwa ya kuleta mageuzi ya kiuchumi. Mzee Mkapa amepokea bado ile kazi haijajenga misingi. Mzee Mkapa amelisimamia lile kwa nguvu zake zote. Maneno yalikuwa mengi, wanauza nchi yao, wanaufanya hivi, wanafanya hivi, lakini anasema mdogo wangu, manufaa haya yatakuja kuonekana mbele ya safari. Haya yote waseme, wache waseme, lakini nalolilenga mimi tutoke hapa. Na ni kweli kwa wale wachumi wanajua kuna kitu cha macroeconomic indicators, macroeconomic frame ilikuwa haiko kwenye reli. Amefanya kazi kubwa sana kuirudisha. Na kwa kipindi chake kile cha miaka 5 hii ya mwisho, uchumi wa Tanzania umekuwa unakuwa kwa 7%. Na nilipopokea tukaona kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba hatushuki chini ya 7%.
Lakini kama nilivyosema mwanzo, kwa vile mwanadamu ni mkosaji, kaanza kukosea baba yetu Bwana Adam, basi kama kana anakosa, Mwenyezi Mungu amsamehe, Mwenyezi Mungu amuie radhi.
Rais Benjamin Mkapa alizaliwa tarehe 12 Novemba mwaka 1938 huko Masasi, Mtwara na kufariki tarehe 23 Julai mwaka 2020 kwa mshtuko wa moyo wakati akiendelea na matibabu ya ugonjwa wa malaria katika hospitali jijini Dar es Salaam, Tanzania.